Media, we maximize your potential.
Glory jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia share kwa wapendao ili na wapate kile ambacho nakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini pia leo sijakuacha kinyonge bwana, niko na brother moja kati ya watu au madensa ambao wanakuja kwa kasi kubwa sana. Sio tu kuja, wako moto au mimi ndo nasema vibaya?
Hujakosea kwa sababu kila mtu anasema kile ambacho anahisi kwamba kipo sahihi, lakini ungesema kwamba wanaofanya vizuri. Ukisema kuja au ni upcoming, kama sijakosea, lakini mimi sasa hivi ni mtu nimeshabobea kwenye kazi.
Wanafanya vibaya. Ushabobea kwenye kazi.
Yeah.
Bwana, kazi ambayo inaendaga kumpeleka sana ni kazi ya miuno, tunaitaga miuno. Huyu mwamba bwana yuko vizuri sana kwenye masuala ya miuno. Lakini pia story ambayo tunaenda kuipiga leo ni kuhusiana na swala zima la Nandy Festival. Atatueleza ni kwa namna gani alienda kama nani, lakini pia ni changamoto zipi ambazo alikutana nazo. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi ili nami nikuletee kile ambacho nimekuletea. Niko na mwenzangu hapa,
Yes, Papi Masani boy hapa.
tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Brother, sogea, tuko pembeni hapa, usiogope, niite.
Niite, niite.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kempo bro.
Yeah, kama unavyoona hapa ni camp, tunaendelea kukiwasha.
Oh.
Lakini pia bwana, natamani tujue kule ulienda kama nani au nani aliyekushirikisha mpaka wewe ukaenda kule, aidha ni Nandy mwenyewe au ni kaka yetu mkubwa.
Mm.
Oh, kwanza nitoe shukrani zangu kwa kuja kunifuata na kwa kutaka tu share story kwa siku ya leo. Hivyo mimi nitanguliza kusema kwamba the first one mtu aliyenicheki kwenda tufanye kazi alikuwa ni Nyago.
Okay.
Nyago ndo alinicheki kwamba bwana kuna festival, na kwenye festival mimi nimeitwa kwenda kutumbuiza.
Okay.
Na pale tunataka tufanye kitu cha tofauti ambacho kitakuwa na vibe kubwa, kitu cha kutisha, hivyo ningeomba ushirikiano wako. Okay, mimi nikasema basi haina noma, kwa sababu siku zote hizi hapa nilikuwa sina ratiba yoyote ya kutoka, au nilikuwa sina ratiba yoyote ya kufanya. Haina noma kama tutapambana jioni, tupangilie harakati, tuongee vitu vingine vinakaa vipi. Haina noma. Ilipofika baadaye akanicheki tukutane nyumbani, tukakutana tukapangilia harakati, ikatakiwa kesho kutwa tuinue, na ndio tulivyoinuaga hivyo.
Okay. Ndio mlivyoinua yani mkasepa.
Yeah, kabisa.
Lakini pia ulienda kama dancer. Aidha labda kuna kitu kingine ambacho ulienda kukifanya tofauti na hiyo udensa.
Hamna, mimi nilienda kama dancer tu. Mimi nilitoka hapa nikaenda kufanya hiyo shughuli kama dancer tu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Mm. Labda ningependa tugusie, kuna kauli fulani ambao watu wanaongea, ilikuwaje mpaka wewe tu na hapa kambini kuna madensa wengi ambao wanasumbua sana mitandao ya kijamii.
Oh, kwanza bazee kwamba mimi na Mr. Nyago kwanza kuna ufamily yupo. Pia ukiachana na swala la ufamily, pia mimi ni dancer ambayo kidogo nipo nafanya kazi kwa uhakika. Yaani mimi ni dancer ambayo nipo active muda wote, hata kuna kuenda watu wananifahamu. Kwa hiyo watu wanaponiona nipo na Nyago kuna uzito fulani nitakwenda kumuongezea Nyago mwenyewe.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo ndio maana aliona kwanza mimi nipo hapo kwa sababu ya hiyo kazi.
Lakini pia tuliona baada ya kufika kule bwana, umepokelewa kwa ukubwa. Chino ame feel vizuri sana kukuona kule, na stejini alikuita pia, labda pengine ulilitegemea hilo.
Oh, kwanza sikutegemea, japo ilikuwa matarajio yangu, maana nilivyotoka hapa nikasikia kwamba Chino atakuwepo, nikasema da, hivi ikitokea moja kwanza Chino akanipea nafasi ni perform naye kwenye stage moja itakuwaje?
Itakuwaje?
Yani nikaanza kujifikiria kwamba inawezekana isiwezekane, lakini kwanza nilikuwa nimetarajia kwamba inaweza ikatokea kwa vile na nilipofika kule Mwenyezi Mungu sio smart, tukutana kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Okay.
Mazingira ambayo hayaeleweki, nikakutana naye tu kuna kalugha fulani tu tulikaongea kama familia, tunajua kama familia. Kafikia muda wa stage akanipungia mkono, mdogo wangu njoo njoo.
Njoo njoo huku.
Na mimi ndo nilipopita pale sasa hivi kichwa kilikuwa kimepaa, nikachanganyikiwa, nikaruka.
Ukaruka naye.
Lakini labda sio mara ya kwanza kukutana na Chino.
Oh, hii ndo mara ya kwanza mimi na Chino tunakutana, japo kuna kipindi tuliwahi kupishana, ilikuwa ni Dar es Salaam kwenye kipindi cha Mwakitale Challenge. Tulikuwa na ratiba ya kukutana, lakini kuna mambo ya kukaa vizuri, ndio maana tulishindwa kukutana kipindi kile.
Okay.
Lakini ndio first time tunakutana naye.
Alikuwa mtu ambaye anakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya Chino niseme kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananitazama sio kunifuatilia. Niseme kwamba kunifuatilia, sina uhakika kunifuatilia.
Mm.
Lakini kunitazama ni ile ambayo naona hata Kuna challenge zangu anaziposti, kuna baadhi ya komenti zake anaziachia kwenye kitu zangu hivyo, hivyo nakuwa nasema kwamba huwa ananitazama.
Na pia hapo hapo tumekuona pia na mbunge, tuseme kwa lugha nyingine mbunge au msanii Baba Levo alikupandisha kwenye stage, ilikuwaje na hiyo issue imekaaje mpaka Baba Levo akakupandisha?
Oh, kwanza mpaka mimi ifikia hatua mheshimiwa mbunge Baba Levo kunipandisha kwenye stage yake ilikuwa kama surprise. Meneja wake na watu ambao walikuwepo pale kama viongozi wa mheshimiwa ndo waliniona kwanza mimi performance yangu, na wenyewe wana uhakika kwamba huu mdogo wetu ni wa Kigoma, na wanajua mimi ni kijana wa mheshimiwa Baba Levo. Hivyo walisema kwamba tunakuhitaji wewe ukamsupport mbunge pale, nenda karuke na
Wakakusonta wewe bwana.
Wewe karuke na mbunge, mpo wangapi? Tupo watatu. Nikisema tupo watatu, basi ingieni mkaruke na mbunge. Ile nafasi kutaka kuchezea.
Okay.
Nilichukua gongo wanangu, twende wadogo zangu, tutacheza vile vile ambavyo tunavijua sisi, twende tu. Tuingia pale tukaua, mbunge mwenyewe akatupokea vizuri, mle ni mwendo wa vibe.
Vibe la kutosha.
Ya, kabisa.
Lakini yeye hakukwambia bwana njoo, ila wale nani wao wa karibu ndo walikwambia.
Meneja wake ndo aliniambia nipande kwenye stage. So yeye tulipofika kule ndo alinipokea sasa baada ya kuona mzuka ambao tuko nao.
Okay. Okay.
Akanipokea akaanza kuambia hey, let's go. Kuna pale anaruka na nikasema basi hapa mbunge mwenyewe ameelewa show.
Amekubali.
Ila kwenye upande wa nani wa kutoa dance vipi, kupata changamoto yoyote?
Ah kaka, mimi ni dancer ambao kidogo na uzoefu. Kwa mimi nina uwezo wa kucheza beat yoyote ile ambayo hata kama sijaandalia mazoezi mimi. Kuna step zipo tu kichwani naweza nikwambia wanangu twende hivi, twende hivi, turuke hapa, turuke hapa. Mimi ni dance kaka.
Ni dancer, okay.
Mimi sibatishi, mimi na dance.
Okay.
Yaani inakuwa ile style unakuwa unaelekeza.
Naelekeza tu moja bila tunaenda hivi tunarudi, tunaenda tunarudi hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia tunatamani kufahamu ni changamoto gani ambazo umekutana nazo baada ya kutoka kambini Nyarugusu mpaka Kigoma, kukutana na wasanii wengine, kitu ambacho maybe haujawahi kukifikiria kabla. Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Mimi niseme kwamba sijaona changamoto yoyote kubwa ile, sio mnafiki, sijaona changamoto. Japo kuna kwaga zile moja mbili tatu za kuchelewa labda. Unajua kuna kule kujipanga. Labda hizo changamoto, lakini katika changamoto nyingi ambazo mimi nazizoea kubwa sijaziona kabisa hizo.
Hakuna changamoto.
Hamna changamoto hata moja.
Okay. Lakini pia kitu gani kilichokufurahisha au ulikiona cha tofauti ukaona hii Nandy Festival imekuwa pambe kwa sababu ya kitu fulani?
Mimi kitu kwanza kilicho nipa faraja ni kukutana kwanza na madansa zangu baadhi ya wengi ambao ilikuwa ni long time hatujakutana nao. Maana pale wanamani wapo wanangu wengi sana ambao tulikutana da. Kwa ni muda sasa hivi ni kitu chama cha mwaka tujui kuonana. Tulivyoonana pale tulifurahi sana, tulionana tulifurahi. Nikasema da, mpaka nilitamani twende siku hiyo da. Nikasema mimi bado na vitu vingi siwezi nikaenda sasa hivi da.
Okay.
Hivyo tulifurahi sana. Kitu kingine ambacho kilinipa sana vibe na furaha kusema kwamba nitakiwa niendelee kupambana nilipopokelewa stage.
Okay.
Sikutegemea kwamba naweza nikawa na kijiji changu kwenye stage ya Nandy Festival.
Okay.
Ya, lakini nilipoingia kwenye stage nilishangaa sana, watu walikubaliana na kila ninachokifanya. Maana naweza kuingia na Nyagomeni, watu walielewa ngoma za Nyagomeni zilikuwa na dance.
Okay.
Nilipoingia na Chino Wanamani, watu wakaelewa nilipokwenda kudance na Chino Wanamani. Pia nilipoingia na mheshimiwa mbunge hivyo hivyo tena watu wakaelewa. Nikasema da, kumbe watu wapo, kumbe wananikubali.
Lakini kwenye hizo zote show tatu, ni show gani ambayo yani unaona kabisa ilikuwa na shangwe kuliko zote?
Show zote zilikuwa na shangwe. Mimi sitaki kuniletea hizo nani chochezi hapa.
Lakini kuna ile bwana, yani kwa mfano kama nani Mheshimiwa Baba Levo akisimama, alivyosimama akawa na shangwe, yani unasikia watu wote au nani Nyago alivyosimama watu wote au Chino, yani hapa tunaangalia ipi ambayo ilikuwa ina pambe sana.
Hapo mimi sitaki kukujaji. Tafadhali mimi utaniwia radhi kwa hilo, sitaki kukujaji. Wote naamini walitisha na nilitisha nao. Na vibe ilikuwa ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi sitaki kujua huwa walitisha sana hivi, walikuwa sana hivi, a sipoko sana.
Okay. Labda kuna kingine
Ya mimi ningependa nigusie kuhusiana na kuna swala moja ambalo tumeona mtandaoni imetrend sana kuhusiana na vijana ambao mmeelekeana wakina Feko, wakina tuseme wakina Feko, mlikuwa watu mbalimbali wengi. Lakini kuna kauli fulani ambazo zinaongeleka eti kama wasanii wetu, watu ambao wameelekea kule kwa wanaonyesha hali ya shobo sana, yani kushobokia wasanii sana. Hiyo nani umekaaje? Na tumekuona wewe wengi wanakusema afande vipi uko fresh nini, lakini kuna wengine walikuwa wanaonyesha hali za shombo sana. Wewe kwako imekaa wapi?
kushobokea.
Hiyo ndugu zangu, hata ingekuwa ni wewe umekutana Nandy lazima ungemshobokea kwa sababu ule ni msanii mkubwa kuliko yule, ni brand nyingine tofauti kuliko na ya kwako. Kwa hiyo msitaki kulinganisha kwa sababu mimi afande nimekuwa hivi na wengine nimekuwa hivi. Mimi afande na afande najua mikakati yangu, na Feko ni Feko najua mikakati yake, pia Nyago ni Nyago najua mikakati yake. Lakini unapokutanana na msanii mkubwa Lazima ujishushe ili upate kitu kutoka kwa msanii mkubwa. Ule ni msanii mkubwa bro.
Okay. Mm.
Huwezi ukamweka Nandy na uchafu mwingine wote ule ambao unajua wewe. Kwa hiyo unapokutana na Nandy unatakiwa ujishushe. Yaani uombe kile kitu kwa sababu yule ni mtu adimu.
Mm.
Unakutana naye mara moja. Unakutana naye, tumia fursa hiyo.
Okay.
Sasa unategemea mimi nikutane naye kama afande nikaushinde nivimbe hivi.
Okay.
Kuna vitu vinaweza kufanya mimi nivimbe.
Mm.
Labda zile kauli, ni mradi kwamba nisitoe kauli chafu ambayo mashabiki zangu wataichukulia mimi ni wa kawaida pale.
Okay. Okay. Mm.
Lakini kuna ile heshima, mpe respect yake, muombe picha, kila kitu unataka kufanya, lakini kuna zile kauli unachuja kabla ya kutamka.
Mm.
Hicho tu ndio unatakiwa watu wazingatie.
Okay. Okay. Natamani pia kusikia mafanikio. Lazima kwenye sehemu lazima kuwe na mafanikio, lakini pia vitu ambavyo unaviona kabisa hapa ni kama vile nimevuka stage.
Mafanikio kwanza, unajua mafanikio ni mengi sana, niseme ni mengi na ni makubwa, lakini mafanikio namba moja kwanza ni kuwa unazungumzika.
Mm. Mm-hmm.
Msanii ukiwa unazungumzika kila siku ndo namna watu wanaozidi, yani wanaozidi kukuweka kwamba wewe ni mkubwa tu. Kwa sababu msanii unapokuwa unazungumzika na kazi zako zitakuwa zinaonekana, zitakuwa zinafuatiliwa.
Mm. Okay.
Kwa sababu gani niseme hivyo? Imetokea Nandy Festival. Unaona hapa? Mimi nyuma hapo nilikuwa mnisumbui sana kwa sana interview. Lakini kwa sababu nimekuja Nandy Festival nimeonekana nimeperform na watu gani, nimekuja sana nataka mzungumzie hilo hilo.
Mm. Mm.
Na huo ndo ukubwa ambao watu wanakuwa wanahitaji sana, kwa sababu ile kuonekana sana ndo mtu anakuwa anazungumzika sana. Utakaponizungumzia mimi lazima utataka kufuatilia kazi zangu.
Mm.
Tunamzungumzia sana, hebu tuangalie kazi alizofanya. Tunaenda kuangalia kule, kama anakimbiza sana mtandao jamaa vipi?
Okay.
Yaani mnazidi kuniweka kwenye ukubwa wangu ni ule ule.
Vipi huyu? Mm.
Unaona hivyo ndo hicho ndo kitu kikubwa kwanza kwa maslahi ya msanii.
Mm.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinakuwa ni faida kubwa, lakini kuhusiana na hela naweza nikapata leo nikawatangazia nimepata milioni 2, milioni 3 zikaisha kesho, mkashindwa kuelewa ile hela imeenda wapi.
Mm. Imeenda wapi? Okay.
Kwa lakini nikiwaonyesha hivi hivi itakopandisha interview itakuwa inaonyesha imepostiwa tarehe gani, siku fulani.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa inaandikwa, hii ni historia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba mafanikio ni makubwa tuliyopata.
Mm. Labda pia ukiwa stejini, ni kitu gani ambacho cha tofauti ulikiona, aidha macho ya watu au namna wasanii wengine wanavyo perform tofauti na mkwetu?
Kitu cha tofauti nilichokiona, moja kwanza ni energy.
Mm.
Kuna muda baadhi ya madansa ambao nikutana nao ndugu zangu hawana energy kama hii ambayo sisi tunakuwa nayo.
Mm. Hawa.
Energy ya. Na niseme kwamba ni vile kwa sababu wameshazoea wenyewe. Sasa hivi wanajikuta kwamba perform ni kawaida, lakini sisi kwetu unaweza kuona ni energy sana kwa sababu ni adimu, sijui perform na Chino.
Mm.
Nikikutana naye nitahakikisha ni kamili, mradi watu waseme ule dogo vipi?
Mm. Wale kamia hivi.
Unaona ndio maana sasa hivi watu wengi mtandaoni wanasema hapa ndio Piano aliwakamia madansa wa Chino.
Okay.
Unaona inakuwa ipo hivyo, lakini sio kwamba niliwakamia, ni vile tu mimi nilitaka nionekane nacheza kwa sababu ndio first time nakutana na Chino.
Mm. Mm.
Lakini kwa jinsi mlivyo perform hakuna dugudugu yote ambazo zimeendelea kati yako wewe na Chino, labda oh mdogo wangu tunaweza kuwa pamoja nini kama hivyo?
Nilipotoka tu kwenye stage pale Chino, kitu cha kwanza alichoniambia, ndugu wangu tumeua.
Meua.
Ndio kauli moja aliniambia hapa, aliniambia kabisa kwa shindo, tumeua. Na kusema kwamba ameua, amesema tumeua.
Na ameua, okay.
Amejumuisha akasema tumeua na mkono akanipa. Nikidhani alivyonipa mkono tulichukua picha nyingi pale.
Mm.
Na kipindi alivyokuwa anaongea nikidhani kuna watu walichukua video.
Okay.
Tumeua, tukashare, tukacheka nini. Akasema kuna vingi sana tutafanya. Ndio akaniambia.
Okay.
Lakini tusubiri tu wakati wa Mungu, wakati sahihi, mengi sana yanakuja.
Mm. Okay. Labda pengine unatarajia kujiona kwenye ndo nini wanaita wana mangenge?
Wana Magenge?
Yani wana man si ndo kikundi cha nani cha Chino?
Cha Chino na Mani, wana Magenge ya.
Cha Chino na
Okay. Unatarajia kujiona kule au wewe mwenyewe una future ya kwenda kule au utasimama kama piano?
Oh, hiyo ni moja. Hiyo ni moja kati ya mikakati, lakini mikakati pia inafuatana na pale unapofanya kazi.
Mm.
Mimi sasa hivi nafanya kazi hapa kempu, nikiwa hapa kempu sio kwa Wanamani, nitakuwa nipo hapa hapa kempu nyumbani nafanya kazi nyumbani.
Mm.
Labda inawezekana kwa siku zijazo huko mbele naweza nikawa nikaelekeza kazi huko.
Mm.
Yawezekana nikaonekana Wanamani Genge palipo na majaliwa Mwenyezi Mungu na maongezi mazuri baina yangu mimi na Uncle Chino.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda tukimbia tufahamu vipi hadi namba mlipana namba mwenyewe na Chino?
Hizo ni private. Hiyo ni private, sijui kama tulipana au sijapana.
Oh.
Yeah, vitu vya private namba tu jamani, au unahisi tunaweza tukanani?
Hamna, yani niseme kwamba vitu vya private.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, labda pengine tutamani kujua kuhusiana na swala zima la iPhone 17 ya Nyagomani pamoja na Dogo Zuu.
Tumeona bwana, afu imezungumzika sana kwamba bwana ni kopi, mara wengine hawana hela, mara wengine kwamba ni pesa ni malipo ya ile show yao waliofanya, ikabidi Nandy awalipe kama vile. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Bwana, hutomjaji mtu kwa kitu anachokiongea, lakini kiuhalisia mimi sijai kuwa mnafiki kwa wasanii ambao wana hela. Nyago yupo namba, niseme namba moja.
The first
Kambini.
Mimi sidanganyi bana, maana kipindi analipia zile simu mimi nilikuwa naye kwenye gari hivi.
Toa pesa.
Nilikuwa naye kwenye gari, ilifikia hatua anatoa ile hela mpaka M-Pesa yake ikazuiliwa kutuma hela. Nakumbuka hela aliyotuma, alituma hela nyingi kama milioni ngapi? Milioni 7.5 sijakosea hivi. Milioni 7.5.
Nusu.
Baba kwa msanii wa kambini hiyo hela
Milioni 7.
Nyingi mitaji.
Kaka, afu sio kama ametoa hiyo ndo akakaukiwa. Watu wana hela, kikubwa mtu akiwa na hela, mtu akiwa na ana vitu vyake, wewe ukiwa wakumpa sifa mtu usubiri afe.
Bado kuna zingine.
Tusidanganyane kwamba Nyago ana hela pia ana moyo wa kutoa hela kwa sababu ya vitu vyake. Ule anawekeza katika kazi zake.
Okay.
Ni vigumu sana msanii kutoa hela yake kwa sababu ya kununua simu tu kwa sababu ya kazi zake. Ni vigumu kwa watu ambao tunawaelewa hapa. Lakini tusidanganyane, jamaa ana hela, Nyago ana hela, alinunua simu zake na anatuma hela kwa Nenga. Nipo naye hivi. Tupo kwenye gari.
Unaona macho to macho.
Mpaka kipindi alimuomba Nenga namba ya kutumia hela. Nenga alikuwa haamini kama udogo atatuma. Alikuwa anamtumia message hapo anakuwa kama anazikaushia. Mpaka kuna kipindi nimwambia Nyago, vipi mbona kama bro haamini kama unaweza kutuma? Eti wewe subiri hapa nipige tukio. Na kweli alipomwandikia karibia mara tatu ndo Nenga akajibu, namba hiyo mdogo wangu. Akamtumia hapo hapo. Nimetuma hapo nyingine nimekataa. Nenga alipoona vile akasema, hey, hiyo mpaka ubadilishe namba tena maana M-Pesa hairuhusu sijui na nini na nini.
Okay.
Nikasema hii. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kama siala.
Alafu pale Sanenga akaanza kumchangamkia sasa.
Hapo hapo na simu zake itakiwa kwamba zije mpaka kuna kipindi Nyago alipopokea zile simu. Kuna kipindi simu sijui mood ya show ilitaka kukatika kwa sababu ya zile simu.
Kwa nini?
Kaka kaogopa sana. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mimi lazima kidogo ningekuwa hivi. Unanunua kitu ambacho umenunua hela wewe, hela ambayo ulikuwa huna ndoto ya kuzishikaga. Milioni 7.5 sio hela rahisi kuagiza simu tena kwa Nenga. So hizi zitu ambazo tunazizoea huku eti kwanza ni simu iPhone
Okay. Made in Zumbe.
Na saba.
17 Pro, tena so Pro tu, Pro Max.
Pro.
2.
Tena so Pro Max tu, full box.
Ogopa.
Bana, mimi bana sio promoter kwamba namtangaza kwamba anajiula na hela. Nyago ana hela. Mziki wake tufanye mziki unaolipa ndugu zangu.
Unamlipa. Okay.
Sawa, sifa zipo, lakini tuzingatie sana mziki unaolipa. Maana jamaa mikakati yake inampa hela mpaka mabadiliko tunayaona. Yamenunua simu kubwa. Ni mbili, sio moja. Ni mbili ya kwake na Dogo Zuu. Hivi yeye ndo mwanamke mpaka wewe hapo umuingilia anayeshika simu kwa babake.
Yaani mimi iPhone wananinunua mimi, si mali ya mtu ile.
Hivyo iPhone. Kwanza wewe hata mali zako hazifiki huko.
Masiala bwana. Mimi babangu bwana, msije mkajichanganya.
Mali zako si 200,000.
Ni 700,000 huyu mali yake.
Usimshushe sasa. Mimi naweza nikamuoa kutoka milioni 2.5. Hapo nimeenda sana wewe naye.
Ah,
Tulia.
Acha bwana, acha bwana.
Nimeenda sana hapo, nimekuheshimisha milioni 2.5.
Milioni 2.5. Lakini pia bwana, Chunde, tukimaliza,
hapo Mm.
unawashauri nini kwa kile ambacho umejifunza wewe kule Kigoma, wasanii wa hapa, ma content creator, lakini pia madensa, unawashauri nini ili na wenyewe waweze kupata kile ambacho maybe wewe umekipata?
Oh, tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana sana ndugu zangu, maana nimekuja kujifunza kitu kimoja kwamba nafasi haiji tu kwa kusapotiwa. Nafasi haiji tu kwa kusapotiwa. Tupambane, tujitume, maana tunapojituma sisi na bidii zetu zikionekana kwa watu na tukionyesha kitu tulicho nacho, kuna watu wanaweza kaja kutusupport bila kuwaomba. Kwa hivyo tupambane sana ndugu zangu, tuonyeshe juhudi zetu, tuonyeshe talenti zetu na vipaji vyetu vipate kwenda international zaidi.
Okay.
Naamini wapo wengi wanatutazama palipo na majaliwa, na sisi ipo siku wewe nawe utakuja kucheki hapa, bwana nenda sehemu fulani. Sehemu fulani pia hutomsahau mwanao. Wewe mimi ni mwanangu kula najua sana ukimuonyesha hivi. Yaani kuna namna fulani tunaenda tunapushiana au sio bana?
Okay.
Kwa hivyo tuendelee tu kupambana, tufuatilie sana media zetu.
Tuheshimu sana hii mitandao yetu tunaitumia, maana inatufanya tuonekane sehemu ambazo hatutarajii kama tunaweza tukaonekana kwa muda mwafaka. Lakini mpaka sasa hivi imagine tu mtu kama Nandy anakwambia, nilikuwa namuona Feko. Unaona? Alikuwa anamuona nani? Feko.
Feko.
Unaona? Kwa hivyo tuseme kwamba tuendelee kupambana ndugu zangu, watu wanatutazama, tupambanie media zetu, tupambanie kila kitu, yani vipaji vyetu tupambanie, tusiwe wavivu hizo kisa unamwona Afande Piano anacheza cheza huko kote, unaona mtandao tuna katika ovyo. Nafikiri maana katika mimi sina hesabu yangu, mimi watu wananijua huko.
Watu wanafahamu.
Mimi tofauti na hizo connection, mimi sikudanganyi, mimi si kwamba najisifu. Mimi watu wananifahamu. Wananifahamu. Mimi wakiniona tu kwenye brand yangu, wanasema huyu mwamba yuko hapa. Hapa kumbe kuna shughuli, hapa kuna shughuli.
Pande.
Kila mtu alikuwa mwamba huko hapa. Kumbe show ipo. Huwezi kuamini mpaka madansa wale wanangu wakina wale ambao ni dance nao wakina Chino.
Wale ambao mlipanda nao, okay.
Achana na madogo zangu. Wale madansa wakina Chino. Madansa wa Chino wale.
Okay.
Kuna kipindi kwenye stage walisimama kunizubaa.
Yaani kuanza kukuangalia wewe huyu anafanya nini?
Wananizubaa. Long time sijaonyesha ujuzi mbele yao.
Okay.
Sasa wanapokuja kuona hivi, huyu jamaa atakuwa mweu.
Afu wanaona ujuzi umekuwa.
Huyu jamaa ni mweu. Sasa hiyo ndio nataka nguvu ya mtandao. Maana mtandao unakuwa unaweka watu katika station ambao wanataka wakuone.
Okay.
Mtandao, jitahidi sana ufanye hichi kitu, kile kitu ambacho unajua hichi nitakiweza. Ndio maana ni marufuku sana kutumia AI. Unatumia AI, mwisho siku unatumia AI sawa na watu wanakuelewa wewe una dance kama AI. Nenda sasa dance live.
Okay.
Uta dance kama AI.
Okay.
Unaanza kutupiga. Sasa mimi ninapokuambia mimi na nacheza kweli. Ukiona na beat ya kiuno changu inafuata beat mpaka nikienda kwenye show kinaenda kufuata beat hivyo hivyo.
Kinapata kiuno bwana, hiki kimeleta hela nyingi lakini.
Kaka chana hichi kiuno. Huu ni mwili tumebarikiwa. Ndio maana nakwambia ujuzi. Unajua katika dance ujifunze kitu. Sasa hivi kuna watu wanapata hela kupitia ile zile robot. Toko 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 toko. Mtandaoni kama unawaangalia wakina Squid toko toko wanatikisa tu kichwa. Wanapata namba hapo hapo. Kuna wengine wanachezea sio kama Costa.
Okay.
Kama superstar ilikuwa ni humu humu tunaona hela inaingia.
Yeah.
Sasa sio kila kitu ambacho unaona mwenzako anakifanya ukifanya hicho hicho, hapana.
Okay. Tuwe wabunifu.
Mwenzako anafanya hichi, mwingine anasema mimi nasema hapa ndio pa kwangu sasa na mimi.
Ah, huyu anachezesha kiuno, mimi nitachezesha
Sasa hichi ninachochezesha mimi ni kitu ambacho hakiuagi kina inspire duniani.
kiuno hicho.
Kiuno hakijawahi kushagalaza, nisikudanganye. Mimi nishaendaga sehemu tofauti tofauti kucheza. Burundi nishakutaga watu, tukacheza sana, watu wanakubali. Ukitikisa kiuno watu ndio wanafurahi. Ndio hivi kumbe. Yaani watu kiuno sasa kinachanganya na so hapo tu Burundi mpaka Dar es Salaam nishakuviona na nikafuatilia mpaka video za Marekani, mpaka madansa wa Marekani.
Kumbe kiuno tu.
Akitikisa kidogo ndio watu wanakuwa wazungu wanakufa na nasema basi ile ni international dance ile.
Kwa kiuno tu. Okay.
Tunaidharau sisi tu, lakini ile ni dance kubwa sana. Ambao ndio maana mpaka sasa hivi unaonaga wakina Fally Ipupa. Fally Ipupa akicheza kia sana. Turururururu. Ukiona ka kiuno tu imeisha hiyo, ukumbi tu umejaa. Kwa hiyo ndio hivyo, tusidharau fani zetu tunazofanya, tutegemee kila kitu tunachokifanya kwamba kinaweza kikatutafutia soko.
Haya, okay.
Tupambane sana.
Na mimi na swali la mwisho, yani hili litakuwa la mwisho kwangu, labda kwa mwenzangu. Unawishi au ungewishi pengine ingetokea msanii gani wa densa gani humu kwetu akapanda na nyie pale stejini, kama ingekuwepo hiyo nafasi?
Oh, mimi kwanza nitamaniki tupande na baadhi ya madensa wengi, maana walikuwepo pale Kigoma, lakini wanangu walinikaushia. Kama kina Bakaila nitamani tupande naye pale, lakini unajua kuna ile FG.
Kujiinua. Okay.
Nitamani, lakini pia kambini hapa nitamani kitu.
Kwali alikukata au ilikuwa ulimwambia, lakini ukamwambia bwana
Alinimute. Si nilikuwa naongea naye. Huwa naye tunaweza kufanya show hapo. Unajua mimi nikimwambia hivi naye ananiambia vya kwake. Maana mimi naweza kumwambia bwana kuja fanya show na kina Nyago, kwa hiyo ikiwezekana kuna namna tunaweza tukapanda na baadhi ya wengine wasanii.
No. Okay.
Yeye pale akaanza. Kwanza sisi tuko kwenye ratiba ya kupanda na Chino. Unaona alivyoanza kuniambia, alifikia sasa tunatambiana.
Okay.
Kumbe mimi namwambia nipo serious yeye.
Uko serious, okay.
Unaona? Nikafikiria kumbe wana connection na kupanda na Chino. Basi acha nitulie zangu. Mimi nikapatana na Nyago, mwisho siku nikaja kuongea na Uncle Chino. Mbona kama hapo sasa. Nikaangalia status za sound check ya Chino, nikamwona mbona kama
Haja hata haja nani.
hajaonekana nao, sasa vipi? Mimi nikamuuliza ule Foibe, yule dancer la kila Chino ile. Yo moja imekaaje hii? Eti sasa tuko Kigoma na wale wa sisi. Basi tunapambana siku hiyo. Kwa hiyo tutakuwa shauri tu ndugu zangu. Tuwe tunaambiana tuwe wazi tu. Unajua tunapokuwa wazi ndio vitu vingi vinazidi kuonekana. Sasa wakijikuta anajua wengine anajua na connection wengine na connection, nashinda kuonekana wazi.
Kwa hiyo maybe labda alihisi Wewe ukimpandisha yani ni kama vile unamshusha brand.
Ndio ilivyo sasa, ndio watu walivyo.
Mimi swali langu labda la mwisho.
Mimi
Tuendelee kumaliza bwana, tunakiwasha ile kinoma noma. Naitwaga G Glory Jina, niko na Lakini pia tulikuwa na
Masani Boy, au sio?
Afande Piano,
mzee wa miuno.
Eti mzee wa miuno.
Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, una
Mzee wa akili wa
Wa
comment, una share kwa wapendao ili na wapate kile ambacho unakipata wewe kila siku. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Thank you.
Very much.
Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.